Pearson TV we show the way.
Pearson TV, we show.
Karibu tujifunze maneno ya Mungu na somo letu leo ni Chaguo Bora na Mwalimu Asnat Moses.
Pearson TV We Show the Way. Karibu tujifunze maneno ya Mungu na sana.
Karibu. Somo letu leo ni Chaguo Bora na Mwalimu Asnat Moses. Karibu sana.
Mbele. Haya mengine yakae nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Haleluya. Amina. Basi leo nitafundisha somo upi linasema chaguo lililo bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tutasoma kitabu cha Joshua 24.
Yoshua 24
Joshua 24 mstari wa 14 mpaka wa 15.
14 mpaka 15 nitasoma. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nitasoma ile ile Joshua 24 ule mstari wa 6 mpaka 15 nitasoma. Anasema kwamba nikawatoa baba zenu watoke Misri, nanyi mkaifikiria bahari. Wamisri wakawafuatia baba zenu kwa magari ya wapanda farasi mpaka bahari ya Shamu. Nao walipomlilia Bwana, akaweka giza kati ya ninyi na Wamisri, akaileta bahari juu yao akawafunikiza. Nayo macho yenu yaliyaona mambo niliyoyatenda huko Misri. Kisha mkakaa jangwani siku nyingi. Kisha nikawaleta na kuwaingiza katika nchi ya Waamori waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani. Nao wakapigana nanyi, mkawatia mikononi mwenu, mkaimiliki nchi yao, nami nikawaangamiza mbele yenu. Ndipo Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu akainuka akapigana na Waisraeli. Tena akatuma watu akamwita Balaamu mwana wa Beori aje awalaani, lakini sikukubali kumsikiliza Balaamu. Kwa hiyo akafululiza kwa kuwabarikia ninyi, basi nikawatoa katika mikono yake. Nanyi mliovuka Yordani mkafika Yeriko, nao watu wa Yeriko wakapigana nanyi, Mwamori na Mperizi na Mkanaani na Mhiti na Mgirgashi na Mhivi na Myebusi, nami nikawatia mikononi mwenu. Nikatuma mavu mbele yenu waliowafukuza mbele yenu hao wafalme wawili wa Waamori, si kwa upanga wako wala kwa upinde wako. Nami nimewapa ninyi nchi msiyoitendea kazi na miji msiyoijenga, nanyi mmekaa humo, mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msiyoipanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mtumishi wa Mungu Joshua ilifika mahali aliamua aongee na wana wa Israeli, awaambie ukweli, uhalisia wanachotakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho inawapasa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli, yako mambo mengi sana ambayo Mungu alikuwa amewatendea. Viko vitu vingi sana ambavyo kwao. Lakini ilifika mahali wakasahau kwamba vile vitu alivyovifanya Mungu si kwa nguvu zao, ni Mungu peke yake ndiye aliyesimama. Wakafika mahali wakasahau, wakaanza kuwatumikia Mabaali, miungu mingine kabisa ambayo tofauti na ule Mungu ambaye aliwatoa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikafika mahali mtumishi wa Mungu Joshua akaamua waambie ukweli.
Amen.
Sikilizeni nyinyi watu, amweni leo mtakayemtumikia. Mtatumikia hiyo miungu mingine au mtamtumikia Mungu aliye hai? Kwa sababu mimi na nyumba yangu, yeye Joshua, yeye na kila kitu alichonacho na nyumba yake na kila alivyo navyo, amesema kwamba atamtumikia Bwana. Kwa hiyo nyie wana wa Israeli, chagueni leo ni nani mtakayemtumikia. Lakini kabla ya kusema maneno, aliwakumbusha wapi ambako Mungu wa Israeli amewatoa, wapi amewapitisha, yapi wamepitia, yapi wameyaona na ni kwa namna gani wamepita. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia hayo si kwa nguvu zenu, hamkutendea kazi hata nchi ya Misri, hii nchi ambayo mnaikaa ya Kanaani, mnakula, mnakunywa, mnafanya kila kitu.
Amen.
Hamjatoa hata jasho hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchague leo nani mtakayemtumikia. Mtaitumikia hiyo Baali, hiyo miungu mingine ambayo mmeikuta huko ya Amori, au mtamtumikia Mungu aliye juu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo hata sisi leo. Bwana Yesu asifiwe. Viko vitu vingi sana ambavyo tunatendewa. Sio vitu vingi. Hata uhai tulionao, yani hivi kutembea, kuwa mzima, kila kitu, yani kila kitu tunachokifanya si kwa nguvu zako. Hujatoa jasho hata kidogo kujiongeza kwamba leo niamke, leo nile nikale, leo nisile, leo niongee, leo nisiongee. Si kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine unapitia vitu vigumu hata mwenyewe unashindwa kuelewa, lakini unakuta umeshatoka hapo unaenda. Haufikirii, unafikiria ni kwa nguvu zako, lakini ni kwa sababu ya Mungu. Lakini katika kupita katika vyote hivyo, tunakuwa kama wana wa Israeli vile vile. Tunafika mahali tunasahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasahau kwamba vyote hivi ni kwa sababu ya Mungu. Tunasahau kwamba vyote hivi ni Mungu peke yake ndiye aliyetusaidia. Tunasahau kabisa. Lakini Joshua anawaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo ni nani nitakayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye na nyumba yake wamechagua kufanya nini? Kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika kumtumikia Bwana kuna vitu vingi sana ambavyo vinataka. Wana wa Israeli wasingechagua kumtumikia Bwana, yamkini hata huko Kanaani wasingefika. Wangekuwa wanaisikia tu, wangeishia kule Misri, wangekuwa wanapigwa mateso yote ambayo walikuwa wanayapata. Lakini kwa sababu waliamua kumtumikia Bwana, akawasaidia. Japo hivyo walikuwa wanaenda, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, lakini bado walikuwa wanakumbushwa kwamba iko nafasi ya kumrudia Mungu, ipo nafasi ya kumtumikia Bwana, ipo nafasi ya kuendelea mbele na Bwana. Ndio maana alikuwa anawavusha kwenye bahari ya Shamu, anawavusha kwenye vitu mbalimbali, anawapitisha sehemu mbalimbali, wanazunguka mji wa Yeriko, si kwa akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine kwamba kwenye ule ukuta wa Yeriko, Bwana Yesu asifiwe, kwa akili za kawaida, yani kwa akili za kawaida tu tunazunguka tu, tunazunguka, tunapiga zetu kelele tu, afu eti ukuta unadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni akili za kawaida? Ni nguvu za kibinadamu? Hapana, si nguvu za kibinadamu. Ni neema ya Mungu tu ambayo ilikuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uwezo wa Mungu ambao ulikuwa pamoja nao. Ni nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa inawaongoza. Kwa hiyo tunakumbuka nini? Ya kwamba sisi kwenye maisha yetu hatuwezi peke yetu. Yaani vile ambavyo tunavihitaji vio kwenye maisha yetu hatutaweza kuvifanya endapo tu tutaenda kwa akili zetu, endapo tu tutaenda kwa fahamu zetu. Haijalishi kwamba unajiona kwamba uko sawa, tunasali hapa, tumeokoka Casfeta sawa nini, lakini moyo wako unaujua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako unayajua mwenyewe. Matendo yako yanamtumikia Mungu, maneno yako yanamtumikia Mungu, ulichonacho kinamtumikia Mungu. Joshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana alijitoa kila kitu, matendo yake, maneno yake, kila kitu alichonacho kiwe kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukawa hapa sawa, unamtumikia Mungu, unamjua Mungu, lakini je, vitu unavyofanya vinamtumikia Mungu? Matendo unayotenda yanamtumikia Mungu? Maneno unayozungumza yanamtumikia Mungu? Vile unavyoishi unaonesha kumtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unaamua kumtumikia Mungu, unamtumikia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kuigiza, sio kwa ajili ya watu wengine, ni kwa sababu yako wewe mwenyewe, ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Naamua kumtumikia Mungu kwa sababu najua kwamba Mungu alikonitoa si hapa ninapopaona, kanitoa kule mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kanitoa kule mbali ambapo hata kwa akili zangu nisingeliweza kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotafakari kumtumikia Mungu, hebu tafakari kweli kwamba hapa nilipo si kwa akili zangu. Siwezi hata hiyo kesho ninayoiona si ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwaka wa tatu tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza, tuna mawazo mengi, tunawaza, tunafikiria kwamba baada ya hapa inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza itakuwaje? Yaani itakuwaje? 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli nao walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu walikuwa wanawaza itakuwaje yani? Sasa tutavukaje sasa? Musa hapa tunavukaje sasa hii bahari tunavukaje sasa tunavukaje? Lakini kwa sababu yuko Mungu ambaye ni mkubwa, akafanya njia kwenye bahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata wewe mwenyewe kuna vitu unajiuliza itakuwaje, yani hapa itakuwaje, itakuwaje? Lakini kwa sababu yuko Mungu ambaye umeamua kumtumikia kweli, yuko Mungu ambaye anaweza kufanya njia mahali ambapo hapana njia, anaweza akafanya njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kwamba nikienda mtaani nitafanya nini? Nitakaa tu kwa wazazi, nitafanyaje? Nitakuwa naomba hela kila siku kwa wazazi? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu ambaye anamtumikia, atafanya njia mahali ambapo hapana njia. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa pili anawaza hizi field sijui itakuwaje, yani tukienda huko field sijui itakuwaje.
Nikimaliza hapo sijui kuna project, sijui utafanyaje fanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini amini ya kwamba Mungu unayemtumikia anajua unachokiwaza. Katika kujua anachokiwaza, atafanya njia kwa ajili ya hicho unachokiwaza, kwa sababu yeye yupo kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nakutia moyo kwamba chaguo ulilochagua la kumtumikia Mungu ni chaguo lililo bora. Bwana Yesu asifiwe. Na mara kwanza pale tumeimba wimbo kwamba umeamua kumfuata Yesu, basi usirudi nyuma. Usirudi nyuma kama. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi nyuma umepotea. Utakuwa unaenda kwa akili zako. Alafu ukienda kwa akili zako mwisho wa siku utaanza kulaumu. Mbona mimi naenda kanisani kila siku nafanya hivi lakini mbona sioni hivi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hujaamua kweli kumtumikia Mungu. Ila kama umeamua kweli kumtumikia Mungu, kila kitu kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linaloshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tutasoma pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8, Kumbukumbu la Torati 8:18 na 20
Mstari 8:18 mpaka 20 nitasoma.
hadi 20.
Mstari wa 10 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutasoma Mithali 3:16 na 18.
Mithali sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18 nitasoma. Mstari wa 16 anasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Hana heri kila mtu ashikamanaye naye. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linazidi kutukumbusha kwamba huwezi kupata kile kitu ambacho unakihitaji. Huwezi kupata utajiri. Huwezi kufanikisha katika jambo lote unalotaka kulifanikisha isipokuwa tu ukimtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa anakuambia kwamba bali mkumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye akupae nguvu za kusoma vizuri na kuelewa darasani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye akupae nguvu za kufanikisha katika ndoto zako ambazo unazo kwa ajili ya kesho. Ndiye akupae nguvu za kufanya wewe upate kuona njia mahali ambapo huoni kuna njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Japokuwa wakati mwingine unahisi kwamba uko peke yako, unahisi kwamba huwezi, unahisi kwamba hakuna faida, unahisi kwamba huoni chochote cha maana katika hilo, lakini kuna nguvu katika hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu katika hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna msaada katika kumtumikia Mungu. Kuna njia katika kumtumikia Mungu. Kuna namna ya kutoka katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa chaguo la kumtumikia Mungu si chaguo baya, ni chaguo zuri. Upo kwenye njia iliyo sahihi na wala hujakosea. Jambo la msingi na la muhimu sana ni kuamua kweli kweli ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kuamua kweli kweli ndani yako kwamba ambaye ninamtumikia anazo nguvu, ambaye ninamtumikia yeye ana kila kitu, ambaye ninamtumikia anaweza kufanya njia mahali ambapo sioni mimi kwamba kuna njia, ambaye ninamtumikia anaweza kuniongoza hata katika ile ambapo nashindwa kujiongoza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Pia utasoma kwa muda wako Mambo ya Nyakati 14 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tuendelea kuona jinsi ambavyo ukikaa katika kumtumikia Mungu, ukichagua fungu lililo jema katika kumtumikia Mungu, mambo yote yanakuwa vizuri, kila kitu kinakuwa sawa, hakuna kitu kinachoharibika, hakuna jambo ambalo litakwenda kuwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu tu umeamua kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mambo ya kufanya, mambo ya kuzingatia wakati unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamua kwamba umeamua kumtumikia Mungu, mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, usimsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeamua kumtumikia Mungu, Lakini usimsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 8:11, 17
Kumbukumbu la Torati 8:11, 17 na
na 17. 11 mpaka 17. Kumbukumbu la Torati
sura
ya 8:11 mpaka 17.
11 mpaka 17 nitasoma. Jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani, kwa maana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu na mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Unajua wana wa Israeli walipofika kwenye ile nchi ya Kanaani, kwa sababu waliona kila kitu kipo tu. Kuna maziwa, kuna kila wanachokitaka kipo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kupigana tena, hakuna vita, hakuna nini. Wakuta mambo yote yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajisahau, wakasahau kwamba hivyo wamevipata si kwa nguvu zao, hivyo wamevipata si kwa uwezo wao, ni Mungu peke yake ndio aliowapatia. Wakasahau, ndio maana wakaamua kuanza kutumikia miungu mingine, wakajisahau, wakaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana Joshua akafika mahali akawaambia, mchague leo kwamba mtakayemtumikia nani. Akawakumbusha vile Bwana ambavyo amewatendea toka kule Misri mpaka walipofika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndivyo ambapo tunakumbushwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatukumbusha kwamba hata utakapokuwa umefanikiwa, hata utakapokuwa umeona kwamba uko vizuri, hata utakapokuwa unaona kwamba wewe uko juu kuliko watu wengine, usisahau kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisahau, si kwa nguvu zako hapo ulipofika. Utajiri ulionao si nguvu zako. Vile unavyosoma si kwa nguvu zako. Unavyopendeza si kwa nguvu zako. Unavyopumua si kwa nguvu zako. Hakuna kitu ambacho unakigharamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapofika mahali hapo, hebu mtukuze Mungu, usimsahau Mungu. Usijione kwamba ni kwa akili zako. Usijione kwamba ni wewe peke yako ndio umeweza kufanikisha hivyo vyote ambavyo unaviona vipo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakumbusha kwamba umeamua kumtumikia Mungu.
Amen.
Kama umeamua kumtumikia Mungu kweli, basi usimsahau huyo Mungu ambaye unamtumikia, kwa sababu ndiye anayekuwezesha kuishi jinsi unavyoishi, anakuwezesha kuwa jinsi ulivyo, anakuwezesha kukupa utajiri ambao unaupata, anakuwezesha kupata kila unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usimsahau huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko hapa tumekaa hapa miaka 3, tutaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafika huko mitaani na kila kitu tutakachokiona huko, vyovyote itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana tukafika huko tukuta mambo mazuri au tukakuta mambo mabaya, lakini katika yote tusimsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda likizo, unaenda field, unaenda wapi? Katika yote usimsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ni Mungu peke yake ndiye amekuweka mahali pale, si kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijisahau kwamba nilikuwa namtumikia nikiwa MRI, kwamba huku niliko hakuna mtu wa kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Huku niliko niko sawa. Huku niliko mbona napumua tu vizuri, naenda narudi, naingia natoka. Usimsahau Mungu ambaye amekufanya kuwa jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi kubwa, ni kitu kisichompendeza Mungu. Mungu anajisikia vibaya. Mungu ana wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimsababishe Mungu akaanza kughadhibika kwa ajili yako. Hebu usimsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, dumu katika neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dumu katika neno. Neno la Mungu ni chakula kwa ajili ya afya za roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokula chakula utasikia njaa, na ukisikia njaa maana utadhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Ukidhoofika mwisho wa siku ndio hivyo unapata utapiamlo, unaweza ukafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata rohoni vile vile Neno la Mungu ni chakula cha roho zetu.
Amen.
Kwa hiyo tukikosa kupata neno la Mungu kwenye roho zetu, maana mwisho wa siku tutapata utapiamlo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na tukishapata utapiamlo wa kiroho, maana tumekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hautakumbuka kwamba yuko Mungu ambaye unamtumikia. Hautakumbuka kwamba umechagua kwamba kutamtumikia Mungu. Hautakumbuka kwa sababu tayari unaumwa. Inawezekana umeshakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimsahau Mungu. Utasoma Zaburi ile 119, Zaburi 119 mstari wa 5.
Zaburi ya 119 mstari wa 105. Soma. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba tunaona neno la Mungu ndio kila kitu. Huwezi kwenda peke yako. Umeamua kumtumikia Mungu, lakini neno la Mungu likikaa ndani yako utaongozwa kwamba tembea hapa, tembea pale, nenda pale, rudi pale, ingia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu liko ndani yako, utaelekezwa ni kitu gani kizuri kufanya, ni kitu gani sio sahihi kufanya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, mpinge shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumpinga shetani sio kumwambia sikutaki, sio nini nini. Ni matendo unayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile unavyoishi, ni vile ulivyoamua kuishi, ni vile ulivyoamua kufanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu, ndivyo ambapo unampinga shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu katika Yakobo 4:7-8 anasema mpigeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo maanake tunao nafasi ya kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kukataa kwamba shetani, hapana, siwezi kukutumikia. Nitaishi hivi kwa sababu nimeamua kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitatumikia miungu mingine, sitatumikia uzuri wangu, sitatumikia ubaya wangu, sitatumikia vile ninavyoonekana, sitatumikia maneno ya watu, sitatumikia watu wanavyoniona. Nitakutumikia wewe Mungu kwa sababu ndiwe peke yako ambaye unanifanya kuwa jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikutie moyo ndugu yangu, nikutie moyo kijana mwenzangu, rafiki yangu, ndugu yangu, kwamba fungu lile chaguo la kumtumikia Yesu sio baya, ni zuri.
Amen.
Lakini jambo la msingi ndani yako ni kuamua kweli kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amua kweli kumtumikia Mungu. Kama mtumishi wa Mungu Joshua alivyosema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio nyumba yake tu unayofikiria, maanake yeye na maisha yake yote na kila alichonacho, vyote alivyo navyo, ameamua kumtumikia Bwana. Kwa hata sisi leo tunayo nafasi ya kumwambia Mungu kwamba mimi na kila nilicho nacho, mimi na ujana wangu nilio nao, mimi na maisha yangu nilio nayo, haijalishi ninaishi katika mazingira gani, haijalishi nikoje, lakini nimeamua kutumikia wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kusema tu kwenye maneno ya kawaida, maanisha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ishi hicho ambacho unakimaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hicho ambacho unakimaanisha, ukiamini kwamba si kwa nguvu zako, si kwa akili zako, si kwa uwezo wako. Kila unalolifanya si kwa akili zako, ni kwa sababu yuko Mungu ambaye yuko kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimtumikia huyo hakuna jambo linaloshindikana. Hautashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautashindwa kabisa. Utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa maanake inawezekana kuna mahali umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa maanake kuna mahali hakuko sawa. Kwa sababu Mungu wetu anaweza. Kama anaweza kufanya bahari ikawa njia, kwa nini asiweze kufanya maisha yako ya kawaida tu ya kila siku yakawa sawa? Kwa nini ashindwe? Hashindwi. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi yako tu wewe ndani kuamua kwamba nimeamua kweli kweli, nimeamua kumtumikia Mungu, nimeamua nitafanya, nitaamua sitaenda kwa akili zangu, nimeamua nitaongozwa na wewe Mungu peke yako, nimeamua kwamba mimi siwezi, wewe ndio utangulie mbele yangu uniongoze, wewe ndio utangulie mbele yangu unifundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hili mimi siwezi, wewe Mungu peke yako ndio usimame. Mimi siwezi, hii end ninayoiona mimi kwangu ni ngumu, siwezi, nahisi nitadisco, lakini yuko Mungu ambaye namtumikia anaweza akaifanya hiyo end ya semester unaona ni ngumu kwako ikawa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi CA zangu hazikai vizuri, naona ziko vibaya vibaya tu, nahisi kwamba nitafeli. Yupo Mungu ambaye anaweza kukufanyia wepesi katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jambo linaloshindikana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama umeshindwa kumwambia Mungu ambaye anamtumikia, ni Mungu gani ambaye unayemtumikia akashindwa?
Amen.
Hakuna. Mungu tunayemtumikia anafanya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haina haja ya kulia wewe ambaye umeamua kweli kwamba mimi nimeokoka namtumikia Mungu. Haina haja ya kulia kwa habari ya masomo yako. Haina haja, kwa sababu yuko Mungu ambaye anamtumikia, anajua kwamba unahitaji kusoma na katika kusoma unahitaji kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atatupa ufahamu katika mambo yote, lakini pia anasema atatupa akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama yeye ambaye tunamtumikia ana uwezo wa kukufanya wewe upate kuwa na akili, upate kuwa na ufahamu mzuri, upate kuelewa. Inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna jambo linaloshindikana kwake yeye ambaye anamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukimtumikia Mungu kweli hakuna jambo linaloshindikana.
Amen.
Umeona maisha yako yako chini, hauelewi. Unaona familia yako haielewi. Bwana Yesu asifiwe. Familia yako unaiona jinsi ilivyo, unahisi hamwendi mbele. Lakini Mungu ambaye unamtumikia wewe anaweza kubadilisha ile familia unaona haiendi mbele ikawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaiona future yako ni giza tupu. Unaona kwamba ni vitu haviendi. Unaona kwamba hautaelewa, yaani hauelewi kabisa, hujielewi, yaani unaona kwamba ni giza kule mbele. Lakini yuko Mungu ambaye yeye alifanya njia kwenye bahari, anaweza akafanya njia kwenye maisha yako haya ambayo unaona kwamba huoni mwisho wake, yakawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka juzi nilikuwa naongea na shemeji yangu. Nikawa namwambia hata sielewi. Yaani hapa namaliza lakini sijui shemeji nitafanyaje. Yaani nahisi sina cha kufanya nikirudi mtaani. Shemeji yangu akacheka. Akacheka akaniambia, "Asna, tunaogopa nini?" Akaniambia naogopa kwa sababu mtaani mimi naogopa, sababu mtaani mimi nitaishi. Akaniambia hamna, siogope. Utaishi kama vile Mungu alivyopanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno lilinitia moyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Lilimtia moyo sana. Akaniambia usiogope, utaishi kama vile Mungu alivyopanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ambaye unamtumikia ameshakupangia kesho yako.
Amen.
Ameshakupangia jinsi utakavyoishi. Ameshatengeneza connection zote ambazo unazihitaji. Yaani ameshatengeneza njia zote ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haina haja ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu, na mimi nazidi kutia moyo kwamba hujachagua fungu lililo baya. Umechagua kitu kilicho chema kumtumikia Mungu. Kwa Mungu azidi kukupigania, Mungu azidi kukutia nguvu, usiogope. Katika yote unao Mungu ambaye
Pearson TV,